Tangu ilipotoka dunia kwetu ni hadithi, inakoelekea dunia nako ni hadithi kwa wengine. Kujitambua na kujiheshimu kunatokana na kujifunza kila siku. AlFatah TV Online inakupa fursa ya kujifunza kwa misimu. Kutana na wanahistoria waliobobea kupitia kipindi cha Nyakati,
Huyu Mkamandume swahibul maqam alikuwa akiitwa, sio ile kukamua wanaume kama wanavyosema, hapana. Swahibul maqam, Mkamandume ndio alikuwa akiitwa. Kwa hivyo yeye ndio alitawala pale Pemba, na asili yake ni Diba.
Hapa tulipo tupo katika hifadhi hii ya mji wa Kilwa Kisiwani. Huu mji wa Kilwa hapo zama za kale haukuwa mji pekee, bali hii ndiyo ilikuwa nchi.
Okello hakuwa chochote. Laiti kama wasingempa radio station kuwa wewe ndo tangaza mapinduzi, na walimpa si kwa lingine lafidhi yake.
kila siku za Jumamosi saa 5 kamili asubuhi.
Njoo Alfatah, utajifunza kwa dhati, ndiyo kituo sahihi kinachoendana na wakati.
Karibuni tena katika mwendelezo wa jengo letu hili ambalo linajulikana kwa jina la Peace Memorial Building ama ni makumbusho ya amani. Ni jengo maarufu ambalo lilijengwa maalum kwa ajili ya kumbukumbu na kuwaenzi wale wote ambao walipoteza maisha katika vita vya kwanza na vita vya pili vya dunia. Na upande wangu wa kulia kuna wale ambao ni principal subscribers. Nilielezea huko awali kwamba jengo hili lilijengwa kutokana na michango ya watu mbalimbali, ambapo mmoja waliojitolea katika michango yao ni sultani wakati huo ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Sultan Sayyid Khalifa bin Harub bin Thuwain. Huyu ni mmoja ya masultani ambao walichangia ujenzi wa jengo hili, lakini pia kuna yule British residents wa wakati huo na wengine mbalimbali kama anavyoonekana katika ubao huu. Lakini vile vile katika eneo hili tunaweza tukaona sababu ya kujengwa kwa jengo hili kama inavyosomeka kwamba ni kumbukeni waliokufa vitani, na hapa inaonyesha ni 1939 1945, ambapo hii ni vita ya pili ya dunia. Lakini vile vile juu kabisa kule tunaona in memoriam 1914 1918. Hiyo ni vita ya kwanza ya dunia. Na maana jengo hili lina kumbukumbu ya vitu vyote, vita vya pili pamoja na vita vya kwanza vya dunia, kwani tunajua ZANZIBAR kwa namna moja ama nyingine ilishiriki katika vita vya kwanza na vita vya pili vya dunia, sababu tunajua wakati wa vita vya kwanza vya dunia ZANZIBAR ilikuwa ni British Protectorate, tayari ilikuwa ipo chini ya usimamizi wa Waingereza, lakini kipindi hicho Tanganyika ambayo ni sehemu ya Tanzania kwa kipindi hichi ilikuwa ni German colony. British na German ni mataifa mawili ambayo yalikuwa yapo katika kempu tofauti wakati ule wa vita. Hivyo British na Wajerumani walipigana, na moja ya meli ya Waingereza ilipigwa pale maeneo ya Forodhani na kuzamishwa, na kulikuwa kuna askari mule walifariki na kuzikwa katika kisiwa kile ambacho tunakiita Graves Island kwa wakati huu, na kimeitwa Graves Island kutokana na makaburi ya hawa wanajeshi ambao walifariki katika vita vya kwanza vya dunia na kuzikwa katika kisiwa kile. Lakini vile vile katika eneo hili pia tunaweza tukaona kuna huu mlango mkubwa wa kuingilia katika jengo hili. Kabla ya kuingia ndani, tuangalie mlango wenyewe, tuangalie nakshi na urembo wa mlango wenyewe. Huu ni aina ya mlango ambao tunasema ni ZANZIBAR door. Na huu kwa vile ni rectangle in shape, huu tunasema ni Arabian style. Sababu kama tunajua milango ya Kizanzibari imegawanyika katika makundi mawili, kuna Arabian style na Indian style. Na maana huu tunaouona ni Arabian style, lakini mlango huu una nakshi mbalimbali, na nakshi zote tunazoziona katika huu mlango zina maana. Nitafafanua baadhi ya nakshi hizi kama zinavyoonekana. Tukija pembeni kabisa mlango, tutaona kuna hii chain. Chain ina maana kuu mbili. Maana ya kwanza, chain hii ina symbolize security, yani usalama, kwa sababu najua walikuwa wanatumia hii minyororo kwa ajili ya kufunga nyumba zao, kwa ajili ya kuhifadhia vitu mbalimbali. Lakini kuna maana ya pili ambayo ilikuja baadaye, inasema kwamba chain hizi kwa vile zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kufungia wale watumwa, hivyo itakuwa zina symbolize slave trade, yani biashara ya utumwa. Lakini vile vile katika huu mlango tukiangalia katika hii sehemu ya kati kuna hili ua tunaloliona hapa. Ua hili tunaliita kwa jina la lotus flower.
Lotus flower ni ua ambalo lilikuwa linatumika sana kule maeneo ya India, na kule India walikuwa wanatumia hilo ua kwa ajili ya kuomba baraka. Kwa ufupi, wanalizingatia hili ua kama ni mungu wa baraka. Hivyo ni moja ya kitu ambacho kipo katika mlango huu. Lakini tukiangalia katika eneo hili mpaka hapo mwisho kabisa hapo tunaona kuna hiyo fish scales. Fish scales ni magamba yale ya samaki. Wakati unamtengeza samaki unayapara yale. Na maana hayo magamba ya samaki hapo yana symbolize kama ni fishing activities. Lakini pia pembeni kabisa hapa tukiangalia kuna mchoro ambao unaonesha zao la karafuu. Yaani kuna ile shada la karafuu linaonekana katika eneo hili. Shada la karafuu ama karafuu kipindi hicho ndio lilikuwa zao mama la uchumi wa Zanzibar. Hivyo inaashiria ile agricultural activities. Lakini tukija katika mbao yetu ya pembeni hii, chini kabisa hapa tunaona kuna umbile fulani kama ni nanasi kwa mwonekano, lakini vile vile nasema ni kama samaki ambaye bado ana yale magamba, samaki ambaye bado hajaparwa, tunaweza tukamuona kwa hapa chini kabisa. Hiyo pia inaashiria ni fishing activities, kama ni baadhi ya shughuli za kiuchumi ambazo zilikuwa zinafanywa na jamii ya Wazanzibari. Lakini mlango wenyewe kuna haya tunayoona ni matovu ya shaba, nasema ni brass knob. Brass knob zilikuwa originated from India. Na kule India brass knob zilianza kutumika kule vijijini, kwa sababu vijijini kulikuwa kuna tembo wengi na walikuwa na kawaida ya kuvamia yale majengo. Hivyo walikuwa wanatumia hizi brass knob kuweka katika milango kama ni protection ya majumba yao kutokana na uvamizi wa tembo. Lakini kwa vile Zanzibar hatuna tembo, brass knob hizi zinatumika kama ni decoration, kupamba mlango na kuonekana wenye mvuto. Sababu tukumbuke kitu kimoja, kwa miaka hiyo ya karne ya 17 18, matajiri walikuwa wanashindana ama wanaoneshana makarama kutokana na ukubwa wa nakshi pamoja na ile muonekano wa milango. Ina maana ukiona mlango mkubwa una deep carving, hiyo ni ishara kwamba mmiliki wa nyumba hiyo ni mtu tajiri sana. Hicho ndicho ambacho walikuwa wanashindana matajiri kwa wakati huo. Muonekano wa nyumba tu, ukiona mlango tu tayari unapata maana halisi ya kipato cha mwenye nyumba. Lakini vile vile milango yetu hii imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo iko wazi kwa wakati huu na kuna hii sehemu ambayo imefungwa. Sehemu ambayo iko wazi hiyo tunaita ni male side, ni mlango wa kiume. Lakini huu ambao umefungwa tunaita ni mlango wa kike. Yaani kuna male side na kuna female side. Na najua unafikiria kwamba huu kwa ajili ya wanaume na huu kwa ajili ya wanawake. Hapana, sababu ni moja. Huu mlango ambao tumeona umefunguliwa, ambao ni mlango wa kiume, umeitwa mlango wa kiume kwa sababu ni mlango ambao unafunguliwa mara nyingi. Kama unavyoona katika nyumba kawaida, mtu akitaka kuingia ndani au kutoka, huwa anafungua mlango mmoja tu huu. Na ndio unaona kwa wakati huu mlango mmoja tu uko wazi, wakati huu mwingine umeendelea kufungwa. Hii sababu ya kuwa mlango huu unafunguliwa mara kwa mara ndio sababu ya kwamba tunaita ni male side. Na ninajua katika jamii yetu ya Kizanzibari mara nyingi mwanamume ndio anatoka mara kwa mara kwenye nyumba kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki, wakati mwanamke mara nyingi anakuwa kabakia nyumbani kwa ajili ya kufanya zile shughuli nyingine za nyumbani. Lakini sababu ya pili, mlango huu wa kike una hii sehemu ya katikati tunaita ni central lintel. Na kama tunavyoiona ina marembo mengi. Ina marembo mengi sana, na najua kwa katika jamii wanawake wanajiremba zaidi ya wanaume. Mwanamke anaweza kukaa kwenye kioo lisali moja lizima, yeye anajiremba tu, wakati mwanamume kuvaa na kuoga na kila kitu ni dakika zake 3 5 kamaliza. Lakini mwanamke lisali zima yupo kwenye kioo. Hata hapa mtaalamu katumia muda wake mwingi sana kudesign na kuiremba hii central lintel ambayo ipo katika upande wa kike wa mlango wetu. Lakini pia huwezi kufungua huu mlango wa kike bila kufungua mlango wa kiume. Hii ni kama katika jamii yetu kawaida kwamba mwanamke hawezi kutoka ndani ya nyumba bila ya kuomba ruhusa. Na hapa wakati huu umefunguliwa na huu unaweza ukafungua, lakini kama hujafungua mlango wa kiume huwezi kufungua mlango wa kike. Hii ni tamaduni yetu ya Kizanzibari kwamba lazima mwanamke apate ruhusa kutoka kwa mume au kwa mwanamume ambaye yupo ndani ya nyumba, kama ni baba au ni kaka ama ni kiongozi yoyote yupo katika nyumba, ili aweze kutoka na kuendelea na shughuli zake nyingine. Lakini kwa kawaida pia milango ya Zanzibar ilikuwa inaandikwa Quranic verse, yani aya ya Quran, au muda mwingine Kuna ile Arabic transcript, maandishi fulani ya Kiarabu, na hizi zilikuwa zina maana tofauti. Moja ilikuwa ni kwa ajili ya kumkumbusha yule ambaye anaishi katika ile nyumba wakati anatoka au anaingia kuomba dua. Tunajua katika tamaduni zetu za Kizanzibari, hususan katika dini ya Kiislamu, kuna dua maalum ambayo mtu anatakiwa kuomba wakati anaingia ndani au anatoka nje ya nyumba yake. Hivyo maandishi yanayokuwepo mara nyingi ni kwa ajili ya kumkumbusha mtu huyo. Lakini pia baadhi ya wakati maandishi hayo huwa yapo kwa ajili ya kuilinda nyumba kutokana na wale wabaya mbalimbali. Lakini pia mara nyingine ni kwa ajili ya kuonesha ukarimu na kuonesha wema wa yule mmiliki wa nyumba. Mfano mlango wetu huu maandishi yanasomeka kama udkhuluha bisalam aminin, yani ingia kwa amani na ubarikiwe. Kwa hivyo, kwa sababu tumeambiwa tuingie kwa amani na tubarikiwe, karibuni sana tuweze kujionea ambavyo vimo ndani ya eneo hili. Sasa tupo ndani ya jengo letu Peace Memorial Building, na ni muda sasa wa kujionea na kujifunza yale ambayo yapo ndani ya jengo hili. Tukiangalia katika panel yetu ya mwanzo hii ni sehemu ambayo inaelezea historia kwa ufupi ya jengo letu hili, kuanzia ilikotokea mpaka ilivyofikia. Najua katika muonekano wa hii picha, kwa kipindi cha takriban miaka 10 iliyopita, jengo hili lilikuwa lipo katika hali ambayo imechoka sana, katika hali ambayo ilikuwa muonekano wake ulikuwa si mzuri, kitu ambacho ilipelekea jengo hili kufungwa kwa muda kwa ajili ya matengenezo makubwa ya jengo hili. Na ni mwaka jana tu jengo hili lilifunguliwa rasmi baada ya matengenezo yale makubwa, na tukiangalia muonekano wa sasa na muonekano wa kwenye hii picha ni vitu viwili tofauti, kwa sababu hapa ilikuwa limechoka sana, lakini kwa sasa lipo katika hali ambayo inaridhisha. Hii ni sehemu ya mwanzo ambayo inaelezea historia kama tulivyosema ni Aya Sofia Mosque ya kule Istanbul, lakini pia kuna ile Taj Mahal ya kule India. Ni baadhi ya majengo ambayo yalitumika kama ni mfano katika kulijenga ama kulidesign jengo hili, na ndiyo kama inavyoonekana. Lakini tukitoka eneo hili, kitu ambacho tunaweza tukakiona ni aina ya mdele. Tunajua Zanzibar ni sehemu ya utamaduni mchanganyiko. Tunajua Wazanzibari wana msemo wao unasema kwamba kila muda ni muda wa chai. Yaani hakuna muda maalum kunywa chai Zanzibar. Ukija asubuhi unakunywa chai, mchana chai, jioni chai, hata usiku ni chai. Lakini chai hii kuna chai, lakini pia kuna kahawa. Huu ni mdele ambao ni maalum kwa ajili ya kutoa huduma za kahawa. Na tunajua katika zile nyumba za asili za Mzanzibari ni lazima mbele kuwe na baraza. Na baraza hii mara nyingine huwa inatumika kwa ajili ya kutoa huduma kama hizi. Unafika katika nyumba, unakaribishwa, unapewa kikombe cha kahawa, unajihisi kama uko vizuri kabisa, unapata kuongeza nguvu. Ni baadhi ya vifaa ambavyo ni maarufu na hutumika katika visiwa hivi vya Zanzibar kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali kwa wageni, lakini pia kwa wenyeji ambao wapo katika maeneo husika. Hii ni baadhi ya vitu, na huu ni sample, sababu hii ni mdele, lakini mdele una jiko lake hili. Hii chini ni jiko ambalo mara nyingi huwa lina mkaa kwa ndani ili kuhakikisha kahawa inakuwa moto muda wote. Na hicho cha mbele ni kishikio kwa ajili ya vile vikombe vya kahawa, na kwa ndani ndio vipo vikombe vyenyewe ambapo humo mnakuwa mna maji kwa ajili ya kuvisunza vikombe baada ya kumaliza ile huduma. Huu ni mdele na ni maalum kwa ajili ya kutoa huduma za kahawa pamoja na chai baadhi ya wakati katika jamii zetu za Kizanzibari. Tukitoka hapa ni wakati mwafaka sasa kujifunza mavazi ya asili ya Mzanzibari. Hapa ni mwonekano wa mavazi ya asili ya Mzanzibari, na hapa kuna aina mbili za mavazi ya Mzanzibari. Kuna hili vazi ambalo linajulikana kwa jina la kanga, lakini kuna hili baibui ambalo lilikuwa linavaliwa wakati huo na jamii hizi za Kizanzibari. Najua mavazi ya mtu ama mavazi ya Kizanzibari huwa yanaonesha hadhi pamoja pia na eneo ambalo watu huwa wanatokea. Na tunajua kwa mavazi ya Kizanzibari Uislamu una mchango mkubwa wa kuhakikisha ama kwa hii mitindo ambayo ya mavazi inayovaliwa na Wazanzibari kwa wakati huo, sababu Uislamu unahimiza ile stara, na ndio maana Wazanzibari wengi wanapovaa huvaa kwa stara. Na mavazi haya kwa wanawake kulikuwa kuna vazi la kanga, Lakini vile vile kulikuwa kuna vazi la baibui, lakini vile vile kuna vazi la ile magauni, lakini pia kuna yale makaniki. Ni baadhi ya mavazi ambayo yalikuwa yanavaliwa na wanawake wa Zanzibar. Lakini vile vile kwa wanaume tunajua kuna kanzu, kuna kikoi, lakini pia kuna kofia, lakini muda mwingine ni shati na suruali. Hayo ni mavazi ya Kizanzibari ambayo huvaliwa na watu mbalimbali Zanzibar. Na kwa wakati huu tunaona ili vazi la kanzu kwa hapa Zanzibar liwe limekamilika, unavaa kanzu yako, lakini kwa juu unashushia koti. Hapo ndio inakuwa vazi la Kizanzibari limekamilika, na unapiga kofia kwa juu, hapo ni vazi la Kizanzibari. Lakini mavazi haya huwa yanaonesha ile furaha ama huzuni. Kwa kawaida vazi la baibui lilikuwa lina mitindo mbalimbali ya kuvaliwa. Kuna mtindo ukivaa tu lile vazi linaonyesha kwamba huyu mtu yupo katika haraka. Lakini kuna mtindo ukivaa linaonyesha kwamba huyu mtu anaenda msibani. Lakini vazi hili lilikuwa kuna mtindo ukivaa linaonyesha kwamba huyu mwanamke bado ni mwari. Lakini kuna mtindo ilikuwa likivaliwa ili vazi linaonyesha kwamba huyu mwanamke tayari ni mke wa mtu. Ina maana mavazi tu yalikuwa yanatumika pia kutoa message kwa jamii kwamba huyu ana haraka, huyu ni mjane, huyu ni mke wa mtu, huyu ni mwari, ama yupo katika huzuni ama furaha. Lakini vile vile vazi la kanga nalo pia linatoa ujumbe. Mara nyingine vazi hili la kanga kwa wanawake, tunajua kipindi hicho ndoa zilivyokuwa zinafungwa ni tofauti na wakati huu. Mwanamke kipindi hicho anaonana na yule mume siku ya ndoa. Ina maana hata kuzoeana ilikuwa bado hawajazoeana. Hivyo vazi la kanga kwa kawaida lilikuwa lina ujumbe. Sasa ule ujumbe mwanamke kwa vile ilikuwa ni vigumu kwake kuweza kuzungumza na mwanamume moja kwa moja, alikuwa anatumia ule ujumbe ambao upo katika kanga kuweza kumfikishia yule mume. Na kwa kawaida mwanamke ilikuwa akiolewa ni lazima awe na kanga nyingi sana zenye kila aina ya ujumbe, na huwa anatumia ule ujumbe kutokana na situation ambayo yupo nayo. Hivyo kama ana huzuni atatumia ile message ya kanga kufikisha ujumbe kwa mume. Kama anahitaji chochote kwa mume, kwa vile hawezi kumsemesha moja kwa moja, atatumia ule ujumbe ambao upo kwenye kanga kuweza kumfikishia yule mume. Hizi ni baadhi ya namna na jinsi ambazo vazi la Kizanzibari ama vazi la asili ya Zanzibar lilikuwa linavaliwa. Na vile vile kulikuwa kuna utofauti wa kijiografia ambao ulikuwa ukimuona tu mtu unaweza kujua. Kwanza kwa wanawake kuna yale marembo ambao walikuwa wanayavaa. Kuna vile vikuku, kuna herini, kuna bangili. Wanawake ambao walikuwa ni wa mjini mara nyingi walikuwa wanatumia vile vikuku vya dhahabu, herini za dhahabu. Inaonesha ile eneo, lakini pia ile kipato ambacho mtu yupo nacho. Lakini kwa wanawake ambao walikuwa ni wang'ambo, nao walikuwa na mitindo yao, herini za aina zao, lakini vile vile kulikuwa kuna vikuku vya aina zao, na vile vile kulikuwa kuna aina fulani ya mavazi ambayo yanamuonesha kwamba huyu mtu ni wa ng'ambo ama huyu mtu ni wa mjini. Na wale wa mjini ambao walikuwa na kipato zaidi walikuwa wanavaa magauni mazuri yaliyonakshiwa kwa nakshi mbalimbali zenye kuvutia. Hao ni wanawake wa mjini, lakini mara nyingi mavazi kama hivi, kanga mbili, walikuwa wanavaa wale ambao wapo ng'ambo au wapo maeneo ya shamba. Na maana licha ya kwamba inaonyesha status, lakini ilikuwa inaonyesha ule utofauti wa kijiografia baina ya hawa wanaovaa mavazi haya. Hii ni vazi la asili la Mzanzibari, lakini tuende kwa nini vazi hili limeitwa kanga. Tusogee kidogo tuweze kujifunza kwa nini limeitwa kanga. Hapa ndipo sehemu ambayo tunapata jina la asili. Kwa nini vazi lile lilijulikana kwa jina la kanga? Hapa tunavyoona hizi ni kanga za asili na ni kitambaa ambacho kilikuwa ni cheupe, na walikuwa wanatumia mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuonyesha michoro mbalimbali. Na vazi hili kwa mara ya kwanza lilikuwa linachorwa huyu ndege, na huyu ndege anajulikana kwa jina la kanga. Ndege hawa wapo katika makumbusho yetu jirani hapo ambayo inajulikana kama ni Natural History Museum, makumbusho ya viumbe hai. Ndege hawa tunaweza tukawaona kwa asili yake, ndege mwenyewe tunaweza tukamuona ambaye hayupo kwenye mchoro kama hivi. Sasa kutokana na kuchorwa kwa huyu ndege katika kitambaa hichi, ndiyo sababu ya kupelekea vazi lile kujulikana kwa jina la kanga. Hapo ndipo jina lilipopatikana, jina la kanga. Na hizi tunazoziona huku, hizi ni mbinu zilizokuwa zinatumika kwa ajili ya kuchora maua mbalimbali. Kama hapa tunaona kuna maua ilikuwa inatumika pengine ile zingifuri, rangi ya zingifuri, unachukua unaweka rangi ya zingifuri, alafu unaweka hicho kibao katika ile rangi, alafu ukiweka katika kitambaa, kile kitambaa kinapata ua kama ambalo linaonekana katika hichi kibao.
Na ni maua mbalimbali kutokana na mahitaji ya yule mtu ambaye alikuwa anahitaji kwa wakati huo. Hii ni asili kwa nini vazi letu lile lilijulikana kwa jina la kanga, lakini njia za asili ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kuchora na kuonesha michoro mbalimbali katika zile kanga na nguo nyinginezo. Lakini pia hapa kuna matumizi mengine ya kanga. Ukiacha kwamba kanga ni vazi maarufu, lakini kuna matumizi ambayo inatumika kanga kwa ajili ya kufukiza. Tunajua moja ya utamaduni maarufu wa visiwa vya Zanzibar ni kutumia manukato mbalimbali ikiwemo udi na perfume za aina mbalimbali ili mtu aweze kuwa na harufu nzuri muda wote. Lakini hapa tunaona kuna chetezo kwa chini, lakini kuna kanga zinafukizwa. Ina maana baada ya kuzifukiza, zikivaliwa hizo kanga zinakuwa zina harufu nzuri, na ni njia ambazo wanawake walikuwa wanatumia kwa ajili ya kuwavutia wale waume. Mwanamume katoka safari kachoka, akija ndani mnanukia, mavazi yananukia, anapata ile nasema ni ile mawadda, yani utulivu kabisa, kwamba kachoka huko, akija ndani anapata ule utulivu, sakina ambayo alikuwa anaitaka kwa baada ya machofu yale ambayo kayapata wakati wa kazi. Maana hapa tunaona kuna chetezo na kuna hizo kanga. Hiyo pia inafanywa katika visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba ama mwambao mzima wa Afrika Mashariki. Lakini baada ya hapa tunakuja katika aina nyingine ya kazi za mikono ambazo zinafanywa na jamii ya Kizanzibari, ambapo kuna ususi na usokotaji. Hapa tunaona hii ni mashine ambayo inatumika kwa ajili ya kutengeneza vile vikoi ambavyo tumeona pale. Hii ni mashine ya asili ambayo ni kazi kubwa kidogo, lakini baada ya kazi yote hii ni uzi wa pamba unatumika kwa ajili ya kutengenezea vile vikoi. Hapa ni usukaji wa makuti, ambapo makuti haya huwa yanatumika kwa ajili ya kuwezekea nyumba ama kuweka fence katika eneo. Na hapa ni ususi wa mikeka pamoja na mikoba ya ukili, lakini vile vile kuna vile vipepeo tutaweza kujionea maeneo mbalimbali. Hizi ni kazi ambazo zinafanywa na jamii mbalimbali za watu mbalimbali katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Hadi leo hii tamaduni hizi bado zinaendelea na zinaendelea kuzalisha vitu mbalimbali ambavyo vinatumiwa katika jamii zetu hizi za Kizanzibari. Baada ya hapa tutaenda kujionea sasa vifaa ambavyo vinatumika mpaka kufika kuwa na mkeka kama huu. Hapa tunauona ni mkeka, una rangi, unavutia, lakini ni vifaa gani ambavyo vinatumika kutengeneza mpaka kuonekana huo mkeka? Na vifaa vyenyewe ni kama tunavyoviona hapa. Tupo katika ususi lakini pia usokotaji. Tukianza usokotaji, kuna hii bidhaa tunaiona hapa. Kuna mti wa aina mnazi. Ukishaivuna ile nazi, kuna lile linalobakia nje tunaliita kumbi. Sasa lile kumbi huwa kawaida linaanikwa, linawekwa kwenye maji, linaanikwa alafu linavurugwa vurugwa, inapatikana hizi nyuzi nyuzi. Sasa hizi nyuzi baadaye huwa zinasokotwa kwa ajili ya kutengenezea hii kamba. Hii ni kamba ambayo inatoka katika mti wa mnazi. Kumbi lile la mnazi linasokotwa mpaka tunapata kamba ambayo kamba hii huwa tunatumia kwa matumizi mbalimbali. Lakini vile vile tukiangalia ule mkeka, huu ni ukindu. Baada ya ukindu kuna hizi tunaita ni chane. Sababu ukindu unaweza ukapigwa katika rangi mbalimbali, ukawa katika rangi mbalimbali, alafu zikawa zinatengenezwa maalum, zinaitwa chane. Baada ya chane tunakuja tunasuka ukili. Baada ya ukili sasa ndio tunapata bidhaa mbalimbali, kama ni mkeka, kama ni kipepeo, kama ni mkoba, kama ni kofia, ni vifaa mbalimbali ambavyo huwa vinaanza kutoka stage moja kwenda stage nyingine mpaka inapatikana ile bidhaa. Lakini hapa kuna zingifuri. Zingifuri ni moja ya vifaa ambavyo vilikuwa vinatumika kwa ajili ya kukala hizo vitu mbalimbali. Kama ni nguo zilikuwa inatumia zingifuri kwa ajili ya kuifanya iwe na rangi, lakini vile vile kwa wakati huo hii zingifuri ilikuwa kama ni natural lipstick. Ilikuwa wanawake wanatumia kwa ajili ya kujitia zile lipstick. Zingifuri ilikuwa inatumika kwa sababu ilikuwa hakuna hizi modern cosmetics, hivyo walikuwa wanatumia vitu vya asili kwa ajili ya urembo na kujifanya wenye kupendeza. Hii ni sehemu ambayo inaelezea masuala ya usukaji na usokotaji. Mara baada ya hapa sasa tunaenda kujionea ile sehemu ya ufinyanzi. Ni vipi udongo unatumika katika kuzalisha vitu mbalimbali. Tutaona kuna hatua mbalimbali ambazo huwa zinatumika katika kuhakikisha vinapatikana vifaa kama vinavyoonekana kwenye picha. Kwanza ni kutafuta ule udongo.
Na si kwamba kila udongo tu unaweza ukatumika kwa ajili ya kufanyia kazi hii. Kuna udongo maalum ambao huwa unaitwa udongo wa mfinyanzi. Udongo huu ndio ambao unatumika kwa ajili ya kutengeneza vifaa hivi. Kwanza unatafuta udongo ulipo, ukishakusanya udongo wako unaurowesha ule udongo, ukishaurowesha unauchanganya kwa pamoja, halafu ndio unaanza sasa kudesign kile kifaa ambacho unakihitaji. Na hapa ndipo ambapo tunaona kifaa kinadesigniwa. Na mara baada ya kukidesign kifaa unachokitaka, kama ni chungu, kama ni mkungu, kama ni chetezo, unatakiwa kukiweka katika moto. Kama tunavyoona stage ya chini hapo ni vifaa vimewekwa katika moto, na mara nyingi makumbi yale yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kuandaa moto, alafu kinapashwa moto kitu hicho mpaka kinakauka. Kikisha kauka vizuri ndio kifaa kinakuwa kama kinavyoonekana hapa, ambacho hapo ni tayari kwa matumizi. Na vifaa hivi hadi leo hii kuna maeneo mbalimbali ambapo vinaendelea kutengenezwa. Kwa karibu tu hapa kuna maeneo ya Kiembe Samaki, Kisauni na Maungani. Hadi leo hii bado vifaa hivi vinaendelea kutengenezwa, lakini pia kuna maeneo ya Muyuni, Donge, Kiboje, Kitope, nako pia vifaa hivi vinaendelea kutengenezwa. Kwa kule Pemba kuna maeneo ya Pujini, kuna maeneo ya Wambaa na maeneo mbalimbali ya Kiuyu, Minungwini, vifaa hivi vinaendelea kutengenezwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Na matumizi yake ni kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya kuhifadhia maji, lakini pia kwa ajili ya vile vyetezo kuhakikisha ndani mnakuwa na harufu nzuri. Hayo ni baadhi ya matumizi ya vifaa hivi. Mara baada ya hapa sasa ni sehemu maarufu ambayo inaelezea ile architect ya Zanzibar. Sababu ndani ya mji wetu kama tulivyogusia kuna ujenzi wa aina mbalimbali. Hivyo hapa tutaweza kujifunza aina za ujenzi ambazo zipo ndani ya mji mkongwe wa Zanzibar. Hapo awali kabisa tukiangalia picha yetu ya juu pale, tunaweza tukaiona ni nyumba ya udongo ambayo imejengwa kwa kutumia miti, udongo, na juu ni makuti. Pembeni kuna picha ya mnazi. Mnazi huo ndio ambao ulikuwa unatumika kwa ajili ya kutengenezea lile paa la hiyo nyumba. Hizo ni nyumba za awali kabisa ambazo zilijengwa katika maeneo ya Mji Mkongwe, na hususan tunasema Mji Mkongwe ulianzia maeneo ya Shangani pale. Kwa vile Shangani ndipo mji ulipoanzia kwenye karne ya 11 na karne ya 12, nyumba za aina kama hiyo zilikuwa zinapatikana maeneo ya Shangani. Lakini baadaye sasa kutokana na ugeni wa watu mbalimbali zikaanza kujengwa nyumba za mawe ambazo zilikuwa ni ndogo ndogo, zinatumia makuti kama vile kwa ajili ya kuwezeka. Baadaye tena yakaanza kubadilika kutoka kwenye makuti na kutumika madebe kama tunavyoona mfano wa hii nyumba ambayo ipo hapa. Huu ndio mfumo wa madebe ambao ulikuwa unatumika katika kuwezekea. Hapa tayari teknolojia imeanza kukua kutoka kwenye makuti watu kuanza kutumia madebe, lakini baadaye tena nyumba zikabadilika moja kwa moja, wakaanza kutumia mapaa ya mabati kutoka kwenye madebe mpaka kuelekea katika mabati. Na tukiona nyumba kama hizi, sisi ambao tuliwahi kupitia katika stage kama hizi tunakumbuka vitu vingi, sababu nakumbuka tulipokuwa tunatumia nyumba zenye makuti, tunakumbuka zile raha na karaha zake, sababu nyumba za makuti mara nyingine joto la nyumba huwa linakuwa ni dogo ukilinganisha na nyumba za mabati au za madebe kama hivi. Lakini karaha yake sasa ni kile kipindi cha masika. Kipindi cha masika nyumba kama zile mara nyingine huwa zinashindwa kuhimili ukubwa wa ile mvua, hivyo maji moja kwa moja huwa yanakuja zake ndani mpaka kwenye kitanda, unaona ile burudani yake. Lakini hapa napo kuna raha zake na karaha zake. Maji hayatokuja ndani, lakini kipindi cha kiangazi sasa kuna burudani yake napo hapa, maana madirisha utaweka wazi yote kama yanavyoonekana hapa, lakini bado ndani utakuwa wewe ni mwenye kutoka jasho tu. Kila kimoja kina raha yake na karaha yake. Lakini tukirudi katika mitindo, tulianzia kule tukaja katika mtindo wa hii nyumba inayoonekana hapa. Sasa huu ni mfano halisi wa ile Swahili architect. Hii ndio nyumba ya Mswahili, na kwa kawaida unapofika tu mbele ya nyumba ya Mswahili, kitu cha kwanza unachokutana nacho mbele ya nyumba hii ni baraza kama inavyoonekana, au nasema ni bench stone. Na baraza tunajua ina matumizi makuu mawili. La kwanza ni kwa ajili ya kukaribisha wageni, na muda mwingine pengine mgeni anakuja katika nyumba mapema kabisa, ndani watu hata hawajajiandaa kupokea mgeni, pengine hawajasafisha, inabidi mgeni anakaribishwa hapa kwenye baraza. Kama ni kahawa atapoa kwenye baraza hapa, kama ni chai kwanza atapoa kwenye baraza hapa, stori zitaanza hapa kwenye baraza mpaka ndani kule watu wakishaweka mazingira sawa ndio watamkaribisha ukumbini. Na matumizi mengine upo Unatembea katika mitaa, unajihisi umechoka sana. Kwa kipindi hicho ulikuwa unaweza ukakaa kwenye baraza hapa, na mwenye nyumba pengine angeweza hata kukusaidia maji ya kunywa, na ungekaa hapa mpaka ukijiona tayari una nguvu ya kutosha, ungeendelea na safari yako. Huu ni mwonekano wa nyumba ya Mswahili ambayo imeezekwa kwa kutumia madebe. Hapa tayari washatoka kwenye ule kuezeka kutumia makuti, hapa imeezekwa kwa kutumia madebe. Lakini pia nyumba hii mara nyingi inakuwa ni ya udongo. Mwanzo zilikuwa ni za udongo, zinapigwa plasta vizuri na zinapakwa rangi vizuri. Lakini nyingine zilikuja baadaye zikawa ni za mawe. Mwanzo zilianza za udongo, baadaye zikaja za mawe na mtindo kama huu unaoonekana. Hii ni nyumba ya Mswahili na ni moja ya nyumba ambazo zinapatikana katika mji mkongwe wa Zanzibar. Lakini tukitoka kwenye nyumba ya Mswahili, nyumba nyingine ambazo tutaziona, kuna hili jengo maarufu linajulikana kwa jina la Majestic Cinema, lipo hapo maeneo ya Vuga tu. Hii ni aina ya mtindo unaosema ni European Architect. Sababu hapa tayari tulikuwa tushaanza kutumia zege. Kama tunavyoona nyumba hapa kuna canopy na huku kuna canopy. Ni nyumba ambazo tayari zege ilikuwa ishaanza kutumika, lakini pia tukiona milango yake ni mtindo fulani wa kutumia yale mageti, tofauti na zile nyumba za asili zilizokuwa zinatumia milango ya mbao. Kila kitu ilikuwa ni mbao. Ni mtindo ambao ulikuja baadaye, hususan mwishoni mwa karne ya 19 na humu mwanzoni mwa karne ya 20 ndipo nyumba hizi za European style zilianza kujengwa. Na ukitaka kuziona kwa wingi ndani ya mji mkongwe ni kutoka hii barabara ya Vuga hii. Mara nyingi ukivuka barabara ya Vuga kuja zako mpaka maeneo ya Mnazi Mmoja, hapa ndipo utakutana na majengo mengi ambayo yana style hii ya European architect. Lakini ukivuka upande ule mwingine kule utakutana na hizo Indian, Swahili and hybrid, lakini vile vile utakutana na Arabian architect. Na tukiangalia katika picha yetu ambayo ipo kwa juu kabisa, pale ndipo tutaona majengo mbalimbali ambayo yapo katika mji mkongwe, na style tunayoiona pale ni style ambayo tunasema ni Arabian architect, kwa sababu Arabian building style zilikuwa mara nyingi zipo kama fortress. Kwa nje inaonekana ni kama fortress, nyumba inakuja zake moja kwa moja, hakuna zile outside balcony. Na hiyo ni kwa sababu ya kwamba walitaka ile siri ziweze kutunzwa ndani ya nyumba, sababu nyumba hizo hazina balcony nje, lakini ndani kuna balcony zimezunguka ile nyumba. Na nyumba hii ya Arabian style katikati ipo open, yani kuna ile open courtyard ambapo inaweza kuruhusu ile air kupita, lakini vile vile ikaweza kutumika kwa mambo mbalimbali.
AlFatah TV Online, dira ya umma.